Tunaanza na mzozo wa Urusi na Ukraine ambako mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kufanya mazingira kwa magumu na ghali kwa raia wa Urusi kupata viza za kuingia katika wanachama wa umoja huo. Zaidi ya Warusi milioni 1 wamesafiri katika nchi hizo tangu vita vya Ukraine kuzuka, wengi wao wakielekea Finland na Estonia. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Prague huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Czech, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema Warusi waliounga mkono kuvamiwa kwa nchi yake hawapaswi kuwa huru kuzizuru nchi za Ulaya.
Until you start to respect
Hadi uanze kuheshimu mipaka ya nchi nyingine, huwezi kuvuka.
So
borders of another
Ikiwa huheshimu
what are you playing?
country, you cannot cross them.
mipaka majirani zako, ikiwa huheshimu Ulaya, kaa nyumbani na uifurahie Urusi.
If you do not respect borders of your neighbors, if you do not respect Europe, stay at home and enjoy Russia.
Tunadhani ni mpango wa haki.
We think it's a fair, fair deal.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema nchi zinazopakana na Urusi zina uhuru wa kuzuia kuingia kwa Warusi katika nchi zao hata kama tayari wana viza. Tuelekee sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, asasi za kiraia na viongozi wa serikali katika jimbo la Kivu Kusini wamemaliza kikao chao cha siku 2 kilicholenga kuangalia namna ya kurejesha uhusiano bora kati ya wakazi na MONUSCO. Jimbo la Kivu Kusini ni miongoni mwa majimbo ambayo baadhi ya wakazi wake walifariki dunia wakati wa maandamano ya kupinga uwepo wa MONUSCO nchini DRC. Mbelechi Msoshi anaarifu kutoka Kinshasa.
Baada ya kikao hicho cha siku 2 mjini Bukavu, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo, washirika wote, yaani viongozi wa asasi za kiraia, wasimamizi wa makanisa na viongozi wa jimbo wamefikiana kama kila pande ufanye kazi yake kama inavyofaa ili raia wa Bukavu na wa mashariki kwa ujumla warejelee ushirikiano mzuri na MONUSCO. Mgogoro uliosababishwa na kukerwa kwa raia ikituma tume ya Umoja Mataifa mchini DRC kushindwa kupambana na waasi. Jean Chrysostome Kijana, kiongozi wa shirika la raia litwalo Mienendo ya Asasi Mpya za Kiraia za Kongo, ametaka ikiwa MONUSCO inapenda kabisa ushirikiano na raia urejee mzuri, lazima watumie kipengele 7 cha Umoja wa Mataifa ambacho kinawapa ruhusa ya kupambana na adui mbadala ya kuwa mwangalizi.
Uhusiano kati ya MONUSCO na raia hakuna condition ingine. Kipengele cha 7 cha mkataba wa kimataifa wa Umoja wa Kimataifa unaruhusu jeshi la Umoja wa Mataifa kuwa na hiyo fursa ya kutumia nguvu kusudi kuweza kulinda waraia, na wakati wakipitia inakuwa na application, hakutakuwa hata maana kufanya mkutano na MONUSCO.
Meya wa Bukavu Meshak Bilubi amesema raia wako tayari kuhurumia MONUSCO kwa yale yote yaliyopita, lakini lazima pia asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo zinaitisha maandamano kila mara zidi MONUSCO zianze kuelimisha raia kuhusu jukumu za MONUSCO.
Na sasa hivi tunapomaliza mkutano, ilionekana ya kama raia wako tayari kuishi na MONUSCO, lakini kulikuwa mapendekezo fulani fulani ambazo zimetokana na mkutano, na ilionekana ya kama watu wengi hawaelewe kabisa ile manda ya MONUSCO, yale ambayo yanakuwa ndio wazifa wa MONUSCO. Ni sherti kuwe namna mambino za kufasiria watu kazi za MONUSCO ni gani, labda wanangoja vitu ambavyo MONUSCO haiweze fanya. Ile yote yalikuwa katika mapendekezo ambayo yametolewa katika kikao chetu tulikuwa nacho.
Pendekezo ambayo yamekubaliwa na shirika la raia. Steve Matenga ni mwanamemba wa shirika la raia litwalo Amka Kongo.
Tunapasha role yetu ya kwanza ni kuinforme population, ya pili ni kuonesha kila mtu responsabilite yake na kuonyesha kila mtu atimize mapasho yake kufuatana na sheria na haki ya binadamu.
Mbali na swali la usalama, MONUSCO inasaidia serikali ya Kongo katika sekta nyingi kama vile ya kiafya kwa kutumia gari au ndege zao kusafirisha vifaa au dawa sehemu ambako hakuna barabara. Kwa wakati huu takriban watu 48 wamefariki katika jimbo la Sankuru katikati kabisa mwa nchi kufuatia mlipuko wa kipindupindu katika eneo hilo. Kulingana na maafisa wa afya wa eneo hilo, visa 401 vya ugonjwa huu vilirikodiwa kati ya Agosti tarehe 5 na Agosti tarehe 21.